Asante, asante sana. Oh, nitatumia dakika moja tu peke yake. Mimi niko na swali. Ukuwa na nguvu, uko na nguvu kabisa, usukume mtu mara ya kwanza aanguke, umsukume tena mara ya pili aanguke, umsukume tena mara ya tatu aanguke, umsukume tena mara ya nne aanguke, usukume mtu mara ya tano aanguke. Nani mjinga? Nani mjinga? Nani mjinga? Mwenye anasukuma ni mjinga. Wewe umesukuma mtu mara tano akianguka. Tumia akili ujifunze. Kama mimi niko na nguvu na unasukuma mtu mara ya kwanza aanguke, mara ya pili aanguke, mara ya tatu. Tumia akili, jifanye kumbe niko na nguvu kushinda ule mwenye nasukuma anguke. Wacha nafanya mimi, hata mimi nifanye nini? Nisukumwe. Wacheni kutupima akili. Ati tumewabeba, tumewabeba, mlituwabeba, mlitubeba na sisi hatutawabeba. Mlituwabeba. Kwa hiyo sisi tumepata.
Watu wabebanaga hapa.
Umesukuma mtu ameanguka mara ya kwanza, bado umepana tu macho uko hapo. Mara ya pili umemsukuma ameanguka, uko tu hapo. Ya tatu umemsukuma bado wako. Nani mjinga? Si mwenye anasukuma ndio mjinga? Sio ati saa hii mnataka kutuambia ati mumeona mbele. Bwana, kama William Samoei Ruto bado anapumua. Hii naambia free. Moses Masika Wetangula na Natembeya, Ruto hatakubali waongee. Hakuna.
Watajua wajui.
Na sisi raia, sisi ndio wajinga. Sisi ndio tunapimiwa akili. Mimi najua Wetangula na Natembeya ni marafiki.
Mpaka Chebukati.
Ni marafiki.
Mpaka Chebukati. Mpaka Chebukati.
Wetangula na Natembeya, nitakupiga.
Mpaka Chebukati.
Natembeya na Wetangula ni marafiki.
Kabisa.
Tunapimiwa akili. Wewe unakuja kupiga mdomo. Unakuja kutusi Wetangula. Unakuja kutusi Natembeya. Bwana, wewe ni watu wawili wakubwa wenye wanaona mbele.
Umeona mbele wapi?
Wewe sasa unataka kuniambia ati bwana punguza changa.
Wameona mbele wapi?
Unataka kuniambia ati Wetangula na ati kwenda nakimbia. Wajuani?
Wanajuana, wanajuana, wanajuana.
Wajuani? Wajuani? Bwana, mimi nitasema hivi. Wetangula ni mjanja. Ni mjanja jua umemaliza niongee.
Hata 207 alisaliti baba
Umemaliza niongee.
wakati wa PNU.
Umemaliza niongee. So sisi kama vijana ndio watu tunatumika. Mtu anakuita anakupea 20,000. Endo tusi mwingine. Umenunua unga. Je, umemtusi kesho? Inafaa ambia mtu mimi kabla unilipe sitaki pesa ya siku moja, niandike kazi. Tutatumika. Mada ingine ati Raila Amolo Odinga, Agwambo, Kwach, Joey, Mang'ang'a, Agwambo.
Wonpeng. Sibur. Unawiti. Sibur. Sibur wati. Sibur.
Nataka niwaambie leo wenye wanasema ati Raila Amolo Odinga atawachia nani? Kwanza mnaleta hiyo mada, wewe ni kumbafu. Raila Amolo Odinga atakuwa mlele na mlele na mlele, amin.
Na kwani
Raila ni mawe.
ni moyo ya nani?
Raila Amolo Odinga ni mawe. Wewe kitambo uzaliwe usasikia Raila Amolo Odinga amegonjeka? Usasikia baba amegonjeka amepelekwa hospitali? Hakuna.
Alikonjekea.
Mimi najua Raila Amolo Odinga akifikisha miaka 100 atarudi 1 year. Atarudi mdogo. Sio mambo kutuambia ati after Raila Amolo Odinga ni nani? Sisi baba yetu ni moja. Baba ni moja Kenya mzima. Hata baba yako sio baba.
Baba ni Honorable Raila Amolo Odinga.
Abdul Yusuf kwani tena wewe? Abdul Yusuf
Hakuna kitu ya kupea mtu. Nani alipea Raila? Nani alipea Raila Amolo Odinga? Nani alimpea? Nani alipiga? Wewe ni kumbafu sana. Nani alipiga Raila Amolo Odinga kura? Nani? Hakuna kitu ya kupewa. Jitume kama mwanaume. Na Kenya itaki mtu muoga.
na wewe
Kama wewe ni muoga, rudi kwa tumbo ya mama yako. Kwa serikali ya UDA, kwa serikali ya William Samoei Ruto, ndio tumeona vitu za maajabu maajabu.
mpaka watoto leo wamekufa.
Tumeona vitu za maajabu.
Watoto leo wamepata accident.
Vitu zinafanyika, president haoni.
Anasikia, anaona, anaona na asikii.
Watoto waenda wewe kumbafu. Ongea nilikuwa nataka kuongea. Sasa hivi vitu zimepanda, yeye anakujengea nyumba. Which means akoanza na nyumba kukuliko wewe mwenyewe. Na mimi najua unge kipande nimepandia kila mtu. Na bado Ruto anasema Uhuru Muigai anasema ati yake 10 ya Ruto 10. Sasa hii bei ya uniform imeshinda bei ya school fees. Serikali ya William Samoei Ruto. Ukiongea sell.
Ole.
Ndio nasema hivi. Tarehe 10 this month. Tarehe 10 sisi kama Waislamu, sisi kama Waislamic, mimi kama Muislam tunakaribisha kila mtu.
Abdul Yusuf.
Tunakaribisha juu tuko na roho safi.
Nutakuwa wapi huko kwa kiwanja?
Hapa Jacaranda tarehe 10,
Hapa Jacaranda. Mosi mimi nitakuletea mtungi mpaka nini ya kunilia hapa. Huku yote. Yote. Akuletea. Akuletea. Kuletea.
na bado mnaambia William Samoei Ruto amalize pombe. Na mimi naambia free Rigathi Gachagua hatupige mdomo ama ufanye nini?
Kacheta.
Kuna watu wengi hii Kenya kama hawajakunywa pombe hawezi tembea, na sio kupenda kwao, si ndio?
Sini wakina Ruto huko.
So kabla Rigathi Gachagua azaliwe, pombe ilikuwa.
Alipata pombe.
Naambia tuongee tu kweli.
Watoto wa maguka na maguka na maguka maguka.
Tunaambiwa ati Rigathi Gachagua aliwacha kukunywa pombe 10 years ago. Ona venye anakaa.
Hata baba yake alikuwa anakunywa.
Ona venye anakaa.
Baba yake alikuwa anakunywa.
Sasa piga wewe.
Baba yake Gachagua alikuwa anakunywa. Baba yake Gachagua alikuwa anakunywa.
Piga picha ya Rigathi Gachagua akikunywa pombe. Na upiga picha yake saa hii akunywi. Je, akikunywa alikuwa anakaaje?
Na sasa hii anakunywa chai.
Na pombe, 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 pombe.
Na amepata anachai. Akianza kumaliza.
Pombe iwezi isha bwana. Iwezi.
Na itaja.
Pombe iwezi isha.
Akimaliza kama Yesu ndiye kama Yesu ndiye alisema pombe ikunywe.
Hata Yesu alimwaga pombe na pombe bado iko mpaka saa hii. Usiku wa manane hawezi ongea kama hajakunywa pombe, si ni kweli?
Wewe kwenda huko kwani wewe.
Sio unaweza ongea kama hujakunywa pombe.
Hapana, nimekunywa pombe kwako.
Saa hii mwenyewe ni mlevi.
Mimi si mlevi.
Sasa usiku wa manane si anakunywa pombe, wewe ni mtungi ya pombe, wewe ni mtungi ya pombe.
Nimekunywa kwako. Ah, nimekunywa kwako. Ah, nimekunywa kwako. Haijalishi.
Ni mtungi.
Abdullah Yusuf.
Wewe ni mtungi ya pombe, wewe ni mtungi ya pombe. Ya mwisho nikimalizia. Ya mtungi. Ya mwisho nikimalizia. Ya mwisho nikimalizia. Madaktari bado wanagoma. Na kuna magavana wengine
Walikuwa wamewekwa pamoja
wanasema ati kama madaktari hawatarudi kazini watavutwa kazi.
na wazidi kugoma na wagome, na tunaomba mugome na mugome na mugome
So madaktari, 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 wewe madaktari, madaktari, si ati hakuna pesa, pesa iko. Kama serikali ya William Samoei Ruto, serikali ya UDA ilitoa 9 billion wakama unapata kupanda miti, kupanda miti 9 billion ati miti inapandwa.
na mabilioni ya kujenga manyumba.
Wakachukua 7 billion wakajengana Kiptum, wewe wakachukua 7 billion wanajengana Kiptum nyumba.
Madaktari mugome na mugome.
Maiti imekufa inajengewa nyumba. Hadi president, yani president ana confirm. Ali confirm ati je, nyumba ilijengwa ama haikujengwa?
Anafanya Kenya, anafanya biashara na Wakenya.
So madaktari endeleeni kugoma.
Anafanya biashara na Wakenya.
Ya mwisho nikimalizia, nimeona jana Kakamega County pale Matungu kwa kina Nuru Okanga,
Maliza.
Mheshimiwa,
serikali ya UDA tunaona maajabu, lakini wale wanasemaga oh, wenye wanatupa mawe ni Wajaluo. Jana niliona live mawe na risasi, lakini mawe iliwin.
Kwani tulikuwa huko
Sai uizi ni mingi na mapolisi wakipigiwa simu mahali naibwa wanakuja kama waizi wameenda.
kila sehemu pembeni,
Nyinyi unafikiria sisi kama raia tuna bwana, wacha niongee bwana.
ati hakuna petroli.
sisi kama raia,
Unafikiria sisi kama raia tunafikiria nini?
wezi ni nani?
Tumepiga simu kama waizi bado wako, wanaiba wanaenda.
Anakuuliza ati ni area gani?
Ndio unaona inakaa 1 hour ndio polisi anaingia na gari.
Anakuuliza ni area gani?
Polisi ndio wezi.
Sio tunataka tujue kwa serikali ya William Samoei Ruto, serikali ya UDA, tuko mkono gani? Tuko kwa mkono gani?
Chukua uende nayo.
Tuko kwa mkono gani?
Tumebaki ya mayatima.
Hatujui nani anatuibia.
Mayatima
Hatujui.
ni kama tunafanyia biashara,
Kitu tunataka tuambiwe leo ni waizi wanatuiba ama ni polisi wanatuibia?
Ni polisi
ni biashara wanafanya na
wanaiba na wanaenda.
Juu tunapiga watu ongea, kuja ongea kitu nilikuwa nataka kuongea.
Wakenya wanafanya biashara.
Na kwa nini ulikuwa unapiga mdomo? Sikuongea nitakupiga mangumi wewe. Nitakupiga mangumi wewe.
We mimi leo kwanza, we unajua una swali, una swali sahihi.
Wewe, wewe. Wewe.
Hebu kwanza kuja hii
Usiku. Nitakupiga ngumi wewe.
da.
Ongea kitu nilikuwa nataka kuongea basi. Pumbafu wewe.
Afadhali mimi nikumbako, lakini haitu usiku.
Thank you Jacob Jakababa.